Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Mheshimiwa Lela Mohamed Musa amesema jitihada zinazofanywa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika mageuzi ya elimu zina mchango mkubwa katika kuhakikisha upatikanaji wa fursa sawa ya elimu bora kwa wote sambamba na kuzalisha wataalamu wa fani mbalimbali. Waziri Lela ameyasema hayo shule ya sekondari Uwondwe Mtambwe katika wilaya ya Wete wakati wa makabidhiano maalum ya majengo ya kisasa ya kuwatunza wasichana kunawa mikono na kuwahakikishia hawakatishi masomo siku zao maalum, mradi uliojengwa na shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia watoto ulimwenguni UNICEF kwa mashirikiano ya pamoja na taasisi ya Children Education ya Qatar zilizotumia zaidi ya shilingi milioni 77 za Kitanzania.
Na za kipekee kwa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto duniani, yani UNICEF, pamoja na Educate Child from Qatar kwa ushiriki wao mkubwa na vitendo vya kusaidiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa kuhakikisha kwamba watoto wote wanasoma katika mazingira mazuri.
Wakati akiwahutubia wananchi wa Mtambwe katika hafla hiyo, alipeleka salamu maalum zilizotolewa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi juu ya azma yake ya kumwenzi marehemu Maalim Seif Sharif Hamad kwa kujenga shule kubwa la ghorofa la kisasa katika shule hiyo aliyosoma marehemu Maalim Seif Sharif Hamad aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar.
Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ameiagiza Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kujenga skuli ya ghorofa ya kisasa yenye miundombinu ya kisasa katika skuli ya Uwondwe kama sehemu ya kuenzi na kuthamini Maalim Seif Sharif Hamad ambaye amesoma katika skuli.
Kwa upande wake, mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto ulimwenguni UNICEF El Kawasi amesema tokea 2014 miundombinu ya kunawa mikono Zanzibar imekuwa ikiimarishwa. Nao baadhi ya Mtambwe wakamshukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa azma yake ya kujenga shule ya ghorofa katika shule hiyo ili kumaliza uhaba wa madarasa.
That we have this
Tunayo miundombinu mkakati itakayowezesha wanafunzi wa kike na wa kiume kudumisha usafi wa mwili na mazingira yao na itawawezesha kuhudhuria kwenda shule kwa muda wote wa mwezi.
at all times during the month.
Analeta mabadiliko kwenye sekta ya elimu kwenye eneo la Mtambwe. Mtambwe kwa kweli kujengwa kwa ghorofa ni jambo kubwa sana, na sasa maendeleo ya Mtambwe yaenda kufunguka na
Ni jambo zuri kwa sababu ghorofa itatufanya shule iwe na mkondo mmoja tu.
Kutoka hapa Uwondwe, shehia ya Mtambwe, wilaya ya Wete, mimi ni Suleiman Rashid Omar.